Online TV.
Nimelizungumzia hapa, dabi ipo. Hata kama viongozi wanazungumza hivyo kwamba dabi hakuna, mimi nasema dabi ipo na itapigwa. Wanachama wa Yanga wote katika matawi na wapenzi, sawa bwana, tukae katika mkao wa kutabaruki kwamba dabi ipo. Ni mmoja wapo mimi wa kusupport kwamba Yanga isiingize timu uwanjani kwa season namba 1, si ndio eh? Kwa hiyo hii season namba 2 mimi sikuiafiki kwa sababu kukataa kwetu sisi bado tulikuwa na sehemu ambazo za kupitia, kwamba baada ya TFF kuna vyombo vya sheria hapa vya michezo vinatakiwa tupitie pale. Bado kuna baraza la michezo la taifa, inabidi tupite hapo, alafu tuangalie hukumu zao zinakwenda vipi. Tukiona hukumu zao zinakwenda ovyo upande wetu sisi, ndio twende kule. Lakini sasa sielewi jinsi walivyokaa wao wenyewe baada ya sisi kusema kwamba tusiingize timu, walivyokaa wakaamua kwamba kukata rufaa kasi. Hili sisi tulikuwa hatulijui, kama sio mashabiki, kama wanachama na wadau wenyewe, kwa sababu hata mimi kama wanakaa na mimi chini nikusema kwamba sisi ndio kukata rufaa kule, sawa.
Kama mashabiki
Mimi naweza nikawapa kipengele. Unajua, unaweza ukawa nani huyu wakili ukadhani kwamba mambo ya michezo unaweza ukafikiria kama vile mahakamani, unaingia mahakamani basi kile sheria hii. Sheria za michezo kuna sheria namba 12 ya baraza la michezo, sawa. Kuna vipengele mule ndani, unapekua vipengele vinazungumza nini, alafu unachukua katiba ya TFF unaangalia na kanuni zinasemaje vile vile, ndio upate jibu sahihi la kwenda kukata rufaa. Kwa hiyo sisi kama inaonekana tumekurupuka, na kukurupuka kwetu ni kwamba watu walifanya ni siri, baada ile kuna kuna baba wakapeleka kule. Sasa kule wameirudisha, hapana. Kuna sehemu hamkuzipitia, mlitakiwa mzipitie hizo kwanza, halafu ndo mlete huko maamuzi yao. Sawa bwana, kama hamkupata haki mleta huko. Sasa huku tunaporudi tunasema kwamba sisi hatuchezi ligi. Hatuna imani na bodi. Hatuna imani na TFF. Lakini ndo hao walioshika mpira. Sio? Yaani ule mpira wa nchi wameshika hao. Ina maana kwamba wewe ukituhakikishia kwamba timu haingii uwanjani, sisi tushuke daraja la 4. Sawa? Tunyang'onye pointi 15, siku hiyo Simba anatangazwa kuwa bingwa. Hebu niambie, hii nchi itakuwaje? Yule engineer atakaa?
itachafuka.
Ule uongozi utakaa hapa madarakani? Unatushusha daraja sisi tu daraja.
Lakini kwa hiyo msimamo wa mwisho ni kwamba dabi ipo.
Dabi ipo na Yanga wataingia uwanjani. Wewe utakuja kuniambia leo tarehe ngapi leo?
Leo sita.
Basi mtanipigia simu. Simu yangu sinayo. Bwana, mechi ya kuingia uwanjani, sawa? Timu Yanga haikucheza leo. Mtanipa taarifa wewe.
Kwa maana yake mashabiki wa Yanga wanahakikishia wakae tayari.
Wakae katika mkao, wajipange katika matawi. Dabi ipo. Huyo anayesema sijui engineer kwamba dabi hakuna nini, haiwezekani. Kwa sababu hiki kitu sasa hivi ukiangalia kitu kwa umakini kwamba yeye kama atakataa kuingiza timu uwanjani, na maana Yanga lazima ikatwe pointi 15.
Kwa maana yake wewe ile
Sawa bwana? Lazima ishushwe daraja la 4.
kitu ambacho ni kigumu.
Ni kigumu. Hatuwezi kukubali kwa kitu kama hicho. Kwenda kupoteza mechi moja tu na Simba. Twende tukacheze hata kama tunafungwa ndio mchezo ulivyo.
Lakini Yanga.
Kuliko pointi 15 unatoa. Sio? Twende tukacheze hata kama tutafungwa. Lakini tumepoteza pointi 3, sio 15. 15 umetuhakikishia wewe unayeongoza hapo, wewe sio Yanga, wewe ni Simba. Wewe unacheza nao tu wale kwa kioo, watu tuangalie tu kwamba wewe unacheza nao, lakini wewe ni Simba. Umeamua kuwapa ubingwa wale. Lazima timu ingie uwanjani.
Kwa hiyo Mzee Magoma, tumalize kwa hili. Umesema pia wewe mwenyewe unaziona dhuluma kwenye uongozi wa TFF pamoja na bodi ya ligi. Kama unakubali kwamba Yanga iingize timu uwanjani, umekubali kuchutama mbele ya TFF na bodi ya ligi?
Nasemaje? Hao ndio wenye mpira wao. Walikuwa watu wa kwanza kuwakataa ile katika kipindi cha uchaguzi kwamba watu watufai. Sawa bwana? Lakini kwa sasa hivi lishatokea hili, hapa kuna mtego, lazima sisi twende uwanjani. Hapa bora tukubali, tuangalie tu kwamba mwaka huu si ndo uchaguzi mwakani, eh?
Kwa hiyo bora mkubali.
Basi Karia tena asirudi tena katika madaraka basi. Nishaelewa kwamba hapa kuna kitu fulani ambacho kinachowindwa. TFF sio wetu. Sawa bwana? Na bodi ya ligi sio yetu, sawa?
Unasema nini ukisema sio wetu?
Sio wetu kwa sababu mara nyingi sana zile taratibu hawazifuati. Kanuni wanapanga wao wenyewe. Mchezo kuahirisha ndani ya masaa 24. Unaahirisha ndani ya masaa 3. Sawa, mtu kashakula sala, kashaweka timu kambini, kashalipa posho za wachezaji. Bado mpaka saa 4 siku ya mchezo unasema kwamba mchezo utakuwa uko pale pale. Ni kwamba tayari kuna machungu fulani hapo hapa hatutambui. Kwa hiyo hivi vyombo vyote viwili sio vyetu. Kwa ukishafahamu kama sio vyetu, wameweka mtego. Tarehe 15 timu ingizwe uwanjani. Usipoingiza ndo kitu ambacho wao wanachokihitaji ili wampe ndugu yao ile kombe.
Kwa hiyo
KM Online TV.